Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei Kuu 2025, mahujaji katika matumaini. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo mfufuka, Mwenyezi Mungu amependa kumuita mpendwa wetu Sista Pudensiana katika makao yake ya milele. Tumefika hapa kumsindikiza huyu mpendwa wetu katika makao ya milele, na kwa mioyo iliyojaa imani na matumaini kwa Mungu tunamsindikiza huyu mpendwa wetu kwa sala hii takatifu ya misa, sadaka takatifu ya misa. Lakini tukiwa tunatambua kwamba kibinadamu huu ni msiba, ni msiba mkubwa sana, mzito sana katika kanisa, lakini na hata katika jamii. Ninatamani kuanza nichukue nafasi hii kuwapa pole. Kwanza kabisa kumpa mama mkuu wa shirika la Masista Holy Spirit, Sister Agnes, pole sana kwa msiba wa mpendwa sister wako, lakini pia poleni sana wapendwa masista wa jamii moja na huyu mpendwa wetu tunayemwaga, masista wote tulioko hapa kwa ajili ya lengo hilo kubwa, lakini pia mapadri wote walioko hapa. Lakini kwa namna ya pekee kutoa salamu za pole kwa familia yake, wanafamilia, ndugu na jamaa kutoka parokia ya Mtakatifu Petro Claver kule Mengwe, lakini pia baba paroko na msaidizi wake kwa msiba huu wa mwana parokia yao. Tunamsindikiza huyu mpendwa wetu tukiwa tumejawa na faraja, matumaini makubwa sana kwamba kwa kadiri tulivyosikia historia ya maisha yake, huyu ni mpenzi wa Mungu, ni mpenzi wa Kristo. Na sasa baada ya kumaliza muda wake, amemwita kwake kwa namna hii. Ni vizuri tumpe Mungu shukrani kwamba amependa kumuita kwa namna hiyo nzuri sana tuliyosikia. Alikuwa ni mtu aliyepokelewa katika jamii na akatulia huko katika utume, katika maeneo mbalimbali. Tena alikuwa na afya njema kabisa mpaka hapo mwishoni, na hata alipopata hayo matatizo hapo karibu na mwisho wa safari yake, inatufurahisha kusikia kwamba alikuwa ni mtu wa utulivu hata katika maumivu. Alitulia katika Kristu na kuunganisha mateso ya Kristu na ya kwake, lakini pia alitulia katika maumivu hayo. Lakini pia tumesikia alikuwa ni mtu wa amani, mtu wa amani, mtu wa shukrani. Alitoa shukrani kwa Mungu na kwa wote waliomhudumia na hata kwa shirika.
Sasa tunapoona mtu anamaliza maisha yake kwa namna hiyo, inatupa faraja kubwa. Na hapo tunapounganisha masomo ya leo na maisha yake, tunaona kuna mfanano mkubwa sana. Tumesoma hapo kwenye barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo Mtume kwa Wathesaloniki, barua ya kwanza ya Mtakatifu Petro Mtume kwa Wathesaloniki sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 17. Mtume Paulo anatuambia, ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu aliye mwaminifu atawaleta pamoja naye. Maneno yaliyojaa matumaini, yaliyojaa matumaini. Na tuone kwamba tuko kwenye mwaka wa Jubilei Kuu, na kauli mbiu yetu ndio hiyo, Jubilei Kuu 2025, mahujaji katika matumaini. Mimi nilikuwa nataka nipige mstari hapo kwenye mahujaji katika matumaini. Sijui ni kwa namna gani tunapokuwa katika hii safari ya mwaka mtakatifu tumeshapata muda wa kutosha wa kutafakari maneno hayo mazito ya Baba Mtakatifu Francisco. Tunahiji katika matumaini. Tunahiji katika matumaini. Matumaini ya heri, yenye heri. Matumaini yasiyoshindwa tena kwa sababu yanalenga mahali fulani. Matumaini yetu yako hapo hapo kwa Paulo kwamba Kristo amefufuka kama anavyosema. Maana ikiwa tunaamini kwamba, ni lazima tuamini kwanza, Ikiwa tunaamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, tunaamini hivyo. Mbona sauti? Tunaamini hivyo jamani? Ikiwa tunaamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, aliye njia, ukweli na uzima, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Mungu atawaleta pamoja naye. Na sasa inatukumbusha tena wakati tunapokuwa kwenye huo mwaka kwenye mwaka huu wa Jubilei 2025, na Baba Mtakatifu Francisco akatuchagulia hiyo kauli mbiu ambayo inadai tafakari kubwa, imebeba tafakari kubwa iliyojawa na faraja kubwa kabisa. Tunahiji katika matumaini. Tunasafiri katika matumaini. Ndiyo, tunasafiri katika matumaini. Tunajua kwamba ni wahujaji, huku sio kwetu, tumekuja kuhiji. Hata hivyo, yaani tunaonekana kwamba ni watu ambako tupo tu, lakini hatupo. Yaani unajua kuhiji, yaani ni kwenda kama tunapokwenda Yerusalemu kuhiji. Hata sasa hivi kuna wenzetu wako Roma wameenda kuhiji, lakini watarudi mara moja, kwani kule ni kwao. Hawezi kubaki Roma, hawezi kubaki Yerusalemu, lazima warudi. Wanahiji. Na sisi tunahiji, inatisha. Tunahiji. We don't have a place here. Hatuna kitu anachoita kwa Kiingereza wanaita ni domicile. Ni domicile, ni permanent domicile. Yaani mahali ambapo ni kwako, ni nyumbani, mtu asikuze hapo. Asikuze kwa nani? Hakuna mtu ambaye anasema kwamba kwake kusikuzwa hapo, utauzwa tu. Napita. Tunapita. Sasa hii kauli mbiu ni lazima itupe tafakari ya pekee. Lakini Baba Mtakatifu alipotupa alikuwa anaangalia kwanza kwanza ulimwengu wa sasa ulivyo. Ni vita kila upande.
Wa watu kutomjali Mungu. Ubaridi mkubwa kabisa umeingia wa kiroho, ubaridi wa kiroho, ubaridi wa kutafakari mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Watu wanakwenda tu. Sasa Baba Mtakatifu alipokuwa anaona hiyo na jinsi ambavyo hata yeye mwenyewe ametembelea kwenye hizo mji mpaka akawapigia wakuu wa nje magoti, akawaambia acheni vita tu, kweli watoto wa mama mmoja na mnapigana, amepiga magoti mbele yao. Yaani bado ikaendelea, lakini Baba Mtakatifu anasema hata hivyo, kwamba ulimwengu uko hivyo na sisi wana kanisa tuko ndani ya huo ulimwengu na tunasafiri katika hali ya namna hii. Hata hivyo tusafiri katika matumaini, ni mahujaji katika matumaini. Kwa ndugu zangu, hiyo inagusa hayo, inagusa kwenye hayo mambo makubwa. Lakini hata tunapokuja nyumbani, tunapokuja kwa mtu binafsi, kuna mambo ambayo yanatupa wasiwasi pia, yanatupa maumivu ya ndani, yanatunyima amani. Tukija kwenye jumuiya ni hivyo hivyo, kuna mambo ambayo pamoja na furaha tulio nayo, lakini bado kuna mambo ya ugonjwa, kuna mambo mengine ambayo hatujapata suluhisho lake, tunatembea nayo hivyo hivyo. Lakini Baba Mtakatifu anasema, lakini na hata Kristo anasema, hata hivyo. Na Mtakatifu Paulo leo anasema, yaani tuhiji katika matumaini, tuhiji katika matumaini, tupite tu katika matumaini. Kwa nani? Matumaini kwa Mungu, matumaini kwa Kristo. Na matumaini hayo yanakuwa na msingi hasa kwa sababu Kristo amefufuka kutoka wafu. Tunaamini kabisa kwa dhati, 100%. Wafu msiniguze, Yesu amefufuka na yuko mbinguni anatungojea, yuko mkono wa kuume wa Mungu. Nani anabisha hapa? Sasa ukibisha tungekwambia tunaomba utoke nje. Hapa sio kwako. Sisi wote tukiwa hapa kwenye imani, yaani hata tukichapwa viboko tunatembea katika matumaini. Tunakwenda kwenye heri, kwenye hayo matumaini ya heri. Matumaini ya heri yamelala katika Kristo mfufuka, ambaye yuko kuume kwa Baba, anatungojea tushirikishe hiyo heri kama anavyosema kwenye Injili. Kumbe ndugu zangu, ni vizuri tuguzwe sana na Mtakatifu Paulo anavyotuambia siku ya leo. Sisi tunaamini kwamba tunamsindikiza huyu mpendwa wetu Sista Pudensiana tukiwa na matumaini hayo kwamba anakwenda mahali pazuri, hata kama sio leo leo anapoingia mbinguni, lakini bado kwa imani yetu tulio nayo tena katika kanisa, katika kifungu kingine kwenye mafundisho ya kanisa, kuna kanisa la watakaswa. Na kwa hizi sala zetu, sala kubwa kama hii, sadaka takatifu ya misa ni ile sadaka ya Kalvari, hakuna tena ingine hapa. Hapa ndio umefika mwisho, hapa ndio mwisho kabisa kwenye kanisa Katoliki. Ndio maana tunakimbilia hapa, hakuna tena kama hapa, ndio mwisho kabisa. Tuko mlimani Kalvari hapa. Sasa tunaamini kwamba hata kama kuna kutakasa madoa, tunapoikimbilia hii sadaka yenye nguvu namna hiyo, tunaiadhimisha tena kwa matumaini, kwa imani na matumaini. Na tunapojua kwamba sala zetu zina nguvu kubwa sana. Tunaposali hivi kama jumuiya, sala zetu zinachukuliwa kwenda kwa Mungu. Ndio maana ya ubani. Unajua padri anakufukizia ule ubani unapaa, ni sala zetu tunapeleka kwa Mungu apokee. Ni alama ya sala zinazokwenda mbinguni, zikimwomba Mungu, zikimwambia Mungu pokea shukrani, zikimwambia Mungu tunakuomba msamaha, zikimwambia Mungu tunakuomba uwaonee huruma wafu wetu waliotangulia, takasa madoa yao kwa sala hizi za waumini, sala hizi za kanisa zinazopanda kutoka huku, kutoka katika mioyo yetu mitakatifu, ambayo pia mababa wa kanisa wameita mioyo yetu ni altare. Ni altare. Pokea sala hizi ambazo tunaunganisha na ile altare kuu hapa ambapo tunakutolea tena wewe mwenyewe kwenda kwa Baba. Ndugu zangu, Kanisa lilivyo ni kanisa lililoko safarini, kanisa la kisinodi, kanisa ambalo linahiji. Wote hapa tunahiji, mna habari eh? Tuko kwenye hija wote, pamoja na kwamba tunahiji, tumekuja namna hii. Angalia tu kanisa lote limejaa makuhani, watawa, waamini, Wakristu. It is so consoling, eh? Inaridhisha. Yaani na wewe uombe hapo ulipo, sema Yesu, na mimi nikifa hivi, nizikwe hivi na watu wengi hivi. Angalia huko, anzia huko mpaka kumejaa na huko nje. Na kule nje kuna viti vingine vinangojea watu. Sasa huku ndiko kusafiri kwa imani na matumaini. Na ndugu zangu, tukiteremka katika hili tumekwisha. Maana sasa tunakwenda wapi? Tutakuwa tunakwenda wapi? Kumbe ndugu zangu, leo tunamsindikiza huyu mpendwa wetu katika hiyo roho ya namna hiyo, katika hiyo roho tunamsindikiza tukiwa tumejawa na faraja, matumaini na kitulizo, iwe ni kwa mama mkuu, iwe ni kwa masista wote mlioko hapa wa shirika lake, iwe ni kwa mapadri, iwe ni kwenu nyinyi waamini wapendwa mliotoka parokia Mtakatifu Petro Claver kule Mengwe. Mfurahi sana, mmempata dada yenu na mama yenu ambaye anasindikizwa vizuri sana, tukiwa tumejawa na imani na matumaini ya Kipasaka kwamba huyu ni mpenzi wa Mungu, ni mpenzi wa Mungu. Na Paulo anatuambia ikiwa tuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu aliye mwaminifu atawaleta pamoja naye. Sister amelala katika Yesu. Nimejifunza kitu cha pekee pia hapa. Najua mara nyingi tunakuta na masista tu historia yao, lakini huyu sister ametoka duniani. Huwa tunaita ni masista wa duniani, mapadri wa duniani. Yaani unakuta mapadri hawa kuna ambao wamekuja tu wamesoma soma huko huku wapi huku, Mungu Roho Mtakatifu akagusa huko huku, wakaja huko, wanafanya kazi huko Kariakoo, wakaja huko, wanakuta altare. Mungu ni wa ajabu. Huyu sister ni masista wa zamani sana, ni mtu wa duniani huyu. Umesikia? Yaani amesoma sijui Dar es Salaam. Wakati huo amesoma Dar es Salaam, binti mdogo amesoma Dar es Salaam. Halafu akaenda jeshini. Akaenda jeshini. Jeshini kuna rushwa rushwa. Yaani ukiingia kule wakati wa jeshini, unaporushwa rushwa huwezi kufahamu hata kwamba ni nani aliye hapa, ni nani binti hapa, ni nani mwanamume. Wote ni wa aina moja tu. Unarushwa rushwa tu na kupigwa mateke. Napigwa mateke. Napigwa mateke. Alafu naambia urudie. Kurutanalia, yeye kurutanalia. Ni kweli, na sisi tumeingia huko. Yaani unapigwa mateke. Napigwa mateke. Nakwambia unajua yaani huyu sister ni wa zamani. Na alienda jeshini kwa sababu alisoma mpaka form 6 au alienda kosi ambayo ilidai. Hapo mwanzoni kwenye hiyo miaka iliyotajwa hapo, ukifika form 6 ni mtu mkubwa sana. Lazima uende jeshini. Au ukimaliza chuo ni lazima uende jeshini. Ni lazima. Kwa hiyo tulipoenda jeshini, tumemaliza form 6. Yaani kama ninavyowaambia daima, tukakutana na vile vinani pale, tukakutana na hivi vya fandi hivyo. Yaani wenyewe wanakuambia kwamba yaani kwanza bwana njoo hapa. Yaani usiniangalie kirefu kama shetani hapa. Piga makelele, amka. Yaani wewe, yaani unakuta kabisa kametoka hapo pale kanasema lakini mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu Mnyamwezi, mama yangu Mnyamwezi, mama yangu Msukuma. Yaani mama yangu Msukuma. Yaani hao watu hapo wanatisha hapo kwenye nani hapo Musoma hapo. Wanasema anaitwaje? Yaani kuna watu hao ni watu hapo Musoma ni watu wakali sana, ni watu wa majeshi jeshi. Nasema ya mama yangu Mkuria. Mama yangu Mkuria, tucheze na mimi nitakumaliza wewe. Anguka magotini. Haya unaanza kuruka kichwa, unaruka kichwa. Sasa anakuambia wimbo, anakutengenezea wimbo. Anza wimbo sasa. Kuruta nalia, sema sema sisi tumefika form 4. Sisi hatufika form 4 darasa la pili tu, lakini tuko hapa sasa tunawaonyesha sasa. Ruka, ruka, nani alikwambia ufike form 6? Sisi hapa ni watu wa form, sisi hapa ni watu wa darasa la pili tu. Ruka, ruka, Mwenyewe iba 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 niliyataka mwenyewe, niliyataka mwenyewe, ninalia nini sasa, ninalia liaje? Huyu sister amepita huko, amerushwa rushwa hivyo, lakini ajabu akatoka huko akaenda tena, sijui tumesikia, akaenda TTC huko akamaliza, akaitwa na Mungu, akaona anaitwa na Mungu. Yaani watu ambao walikuwa wanatafutwa sana na serikali wakati ule, wanatafuta sana na dunia, lakini akachagua utawa. Halafu kitu cha kushangaza, nimefuatilia pale na hapo penye mapadri, muone kanisa na nyinyi masista wadogo nyinyi, muone kanisa. Huyu amekuja kama msomi. Alafu alipokuwa sister, appointment yake ya kwanza ni kwenye shamba la migomba. Hapo ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo. Ni kanisa linatafuta hapo, ni wa namna hii, ni wa namna gani hapa? Kanisa linatafuta. Je, amebeba unyenyekevu wa kiinjili? Amebeba unyenyekevu wa kiinjili ndani ya moyo wake? Anafahamu kwamba yeye ni takataka mbele ya Mwenyezi Mungu, ameshampa Mungu nafsi yake, na kanisa ni chombo chake, na shirika ni chombo cha Mungu, kwamba hapa ni maagizo tu. Amefikia hapo au analeta mambo ya usomi hapa? Ujifunze hapo, ujifunze. Maana unaweza kusema yaani mimi nimesoma chuo kikuu alafu naambiwa niende nikaangalie nguruwe. Ndio, wewe si mtawa, hata kama ni paka wa shirika utawatunza. Ndio. Huyu sister ametii. Wewe fuatilia tu hapa kuna kanisa. Wameendaenda naye wakaona hapa ni harufu ya utakatifu tu yupo. Wakaanza kumrudisha kwenye fani yake. Huyu alipokuja hivi angepaswa kuwa mwalimu wa masista. Alipokuja hivi tu. Lakini hakuna. Angalia shamba la mgomba. Kwa nini sasa namna hiyo jamani, mtu kutoka Dar es Salaam na kuja Dodoma? Kwa nini jamani? Kanisa. Mjifunze sasa, kanisa ndivyo linavyokwenda na shirika ndivyo lilivyo la utawa. Hakuna aliye mkubwa zaidi kule, hakuna, hakuna. Kwa hiyo mimi nashukuru sana pia huyo mama mkuu aliyefanya hivi. Lazima tutafute, maana anaweza kufikiri kwamba yeye ndiye msomi na anafundisha sasa utawa unapaswa kuwaje. Unakuja hapa ufundishe utawa wa Kristo katika kanisa ukoje, sio uje ukafundishe sasa. Lakini hata hivyo, ona tu mtu huyu ni wa pekee, amejinyenyekesha sana, ameingia katika fani hizo, katika maeneo yote, pamoja na kwamba na fani yake ilikuwa ni namna hiyo, mpaka baadaye walipokuona kwamba hapa ni utakatifu tu, hapa hakuna hana chochote, ndio akaanza kurudishwa sasa kwenye fani yake, amepelekwa mpaka kule Musoma na sasa Sumbawanga. Sasa kwa kweli msista mfano sana, masista wa zamani hawa ni vizuri tunapomshukuru Mungu kwa kutupa mtu wa namna hii katika shirika na tabia ya namna hiyo, amekufa akishukuru, na sisi tujifunze kitu. Na sisi tukiwa hapo sasa kwenye haya maneno ya Mtakatifu Paulo, tunaamini kabisa kwamba Kristo Mungu atawaleta pamoja, Mungu atamleta pamoja na Yesu, yule Yesu ambaye alimtamani sana, akaacha dunia ya wakati ule, akaacha kazi za mivuto wakati ule, akaja kwenye utawa. Huyu mtu wa namna hii tunaamini kabisa kwamba Bwana Yesu, Mwenyezi Mungu aliye mwaminifu katika ahadi zake atamleta pamoja na Kristo. Kumbe ndugu zangu, sisi tuone kwamba tunapomshukuru Mungu tujifunze. Kwanza kabisa tusafiri katika mioyo iliyojaa imani kwa Mungu na matumaini. Imani kwa Mungu na matumaini kwa Mungu. Imani kwa Yesu tunayemhudumia, tunayemtumikia, na matumaini kwake, kwamba sisi tunafanya tukiwa tunajua kwamba tunamwendea yeye. Sisi kwa kweli hatufanyi wenyewe, si mambo yetu, si utumishi wetu tunaofanya hapa, si wa kwetu hata, ni utumishi wa kwake, ni utumishi wa kiinjili. Na hapa ni kila mmoja lazima ajitafakari kwa kila Hapo ulipo, are you sure 100% ni utumishi wa Kristo na kanisa lake? Kama ndio hivyo, basi imani yako kwake na matumaini yake kwake huta be disappointed. Utaona tu matunda yake. Kumbe ndugu zangu, hili ni jambo la kuangalia wote kwenye kanisa. Kuna jambo limeingia, tunasema sawa, mahujaji katika matumaini. Je, ni kweli tuko kwenye hayo matumaini? Kwa sababu matumaini katika mtazamo wa Injili wa kanisa ni lazima yawe tena na msingi mwingine. Matumaini yetu ni matumaini yangu kwa Kristo ni kwa sababu ya imani yangu kwa Kristo. Imani yangu kwa Yesu haihangaiki, it's not shaking at all, ni firm. Imani yangu kwa Mungu imesimama, ni firm. Iko, huwezi kuichezea. Na imani yangu kwa Yesu huwezi kuichezea. Kwa kweli nimesimama pamoja na udhaifu, lakini sina mahali pengine pa kukimbilia. Nimesimama katika Mungu, nimesimama katika Yesu na kanisa lake takatifu ambalo ndio chombo chake. Sasa hapo ndiyo matumaini yanakuwa na maana. Kwa kusema tu mahujaji katika Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini, mahujaji katika matumaini yapi? Matumaini yapi? Ni matumaini ya heri ambayo lakini yana msingi wake mkubwa tena zaidi katika imani. Mtu akikuuliza ni kwa nini unatumaini hivi? Kwa nini unatumaini hivi kwa Yesu? Kwa sababu mimi namwamini Yesu mia kwa mia. Kwa nini unamtumainia Mungu hivi? Wewe unafikiri kwamba Mungu unamtumainia kila wakati unasema unamwamini? Kwa sababu mimi namwamini Mungu mia kwa mia, na Mungu ni mwaminifu. Ameapa katika maandiko matakatifu, he cannot disappoint me. Niko hapo. Sasa ni vizuri tunapoamini kwamba huyu sister wetu yuko hapo, maana anashukuru dada zake masista wanaomhudumia, anakuwa na amani. Hii ni imani, ni amani ya kiinjili, ni amani ya kimbingu kwamba sasa yani sina neno na mtu. Watu wa namna hii ni watu ambao wana imani sana kwa Mungu. Fadhila zote za kimungu zinateremka katika imani tuliyo nayo kwake na matumaini. Kumbe matumaini yetu tunaposema tunasafiri katika matumaini, je, ni kweli? Are we centered in Christ? Are we centered there? Are we centered in God? If we are centered there, then our hope has got a reason. Matumaini yetu sasa yana maana kwa sababu ni katika Yesu yule ambaye ni mwaminifu. Na kama tunamwamini na tunamtumainia, hawezi kwenda kinyume, haiwezekani. Sasa tunapomsindikiza huyu mpendwa wetu ambaye alikuwa hapo, tuombe na sisi Mwenyezi Mungu atusaidie hapo, atusaidie hapo, asaidie waumini wetu huko maparokiani, wengine hata makanisani hawafiki, lakini hata wengi walio makanisani kuna madhaifu ya ajabu yaliyoingia kwa waumini wetu. Sasa wanasema matumaini yangu ni katika Kristo, lakini je, unamwamini Kristo? Yaani hawezi kukuangalia uwe na matumaini naye akugeukie kama sasa huna imani thabiti kwake. Kama una imani mkorogo, imani mkorogo ni kitu kibaya sana. Imani mkorogo. Wewe ni Mkristo lakini wakati unahangaika na mambo mengi tu mengi tu, haiwezekani. Ni lazima uamue kwamba wewe ni wa nani, ni wa Kristo au ni wa dunia. Kumbe ndugu zangu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie katika hilo. Lakini pia katika Injili tunatulizwa na kutiwa tena matumaini sana na Bwana Yesu anaposema kwamba kama mnamwamini Mungu niaminini na mimi, nyumbani mwa Baba yangu na makao mengi, kama sivyo ningalikwisha kuambia. Nyumbani mwa Baba yangu na makao mengi. Kwa watu ambao wameweka imani yao na matumaini yao kwa Mungu, msiogope, kwa Mungu mtapokelewa tu. Kwa Mungu kwanza sio kwenye nyumba, ni kwenye mji mtakatifu, ni ule mji mtakatifu ambao Mtakatifu Yohane anatuambia kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21 mpaka 22. Yaani tunaposikia mbingu, yaani Kwamba ni milango kweli kama Bwana anavyosema. Kwa maana nyingine anasema hutakosa nafasi, yaani kuna nafasi eti, kwa sababu Mungu mwenyewe hilo hilo hekalu ambalo halina mwisho, ndio hiyo nyumba haina mwisho, ndio huo mji ambao una mwisho. Yohana anasema aliuona ule mji ulikuwa unatoka, mji wa Yerusalemu ulikuwa unashuka kutoka mbinguni, na sasa anasema ukashuka ukashuka unang'aa, na sasa taa yake kubwa ni mwana kondoo aliye pale katikati yake. Kwa hiyo hatuwezi watu ambao tunampenda Mungu na tunatamani mbingu tukiwa na imani ya dhati na matumaini ya dhati kwa Mungu, yaani tujue kwamba mbinguni ni kwetu tu, hatuwezi kukosa, nafasi zipo. Na Yesu anatuhakikishia kwamba sasa mimi ninatangulia huko ili mtakapokuja muwe na uhakika kwamba mna nafasi, maana mimi nawafahamu, ninyi mnanipenda, ninawafahamu na mimi nawafahamu. Msiwe na wasiwasi, muendelee kuwa na imani na kuwa na matumaini katika mimi, katika Mungu. Ndugu zangu, tuombeane sana fadhila ya imani kwa Mungu na matumaini, kwa sababu kama sisi ni wapitaji, sasa tunapitaje kweli? Tunapita alafu twende wapi? Tunapita twende wapi? Tunapita twende wapi kama sisi ni wapitaji sasa? Yaani kwa mpango wa Mungu tunapita kurudi kwake. Alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na baadaye twende tukaishi naye na tukaishi naye kwa milele. Sasa ikiwa kwamba tunaposafiri tunasafiri tu kwa imani ya hivi hivi na matumaini, alafu hatima yetu ni nini sasa? Hatima yetu ni nini? Hatuna wasiwasi na sister, lakini kuna wasiwasi mkubwa sana tunaouona sasa hivi katika waamini wetu. Itakuwaje iwapo watu ni Wakristo, ni Wakatoliki, lakini wameamua kuchezea hivyo maisha na wanasafiri, tunapita, tunasema tunapita katika matumaini. Matumaini yapi? Imani mkorogo ndio ambayo wewe mwenyewe unaipenda. Umekoroga imani ya Kikatoliki, ya Kikristo, yaani mpaka ikawa ni damu damu tu, umeikoroga. Alafu bado unasema kwamba wewe ni Mkristo Katoliki. Sasa ni lazima kuomba sana neema ya uongofu, yaani kuongoka. Tunahitaji kuongoka. Tunahitaji kuongoka, tumgeukie Mungu kweli, tumgeukie Kristo kweli, tuligeukie kanisa lake takatifu kweli. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie, tumuombe Mama Bikira Maria atusaidie, na tuendelee kumwombea mpendwa wetu Sista Pudensiana neema ya kuingia mbinguni kwa haraka, na awe mwombezi wetu tulioko hapa na ambao amewaacha katika ile kanisa lake takatifu. Tumsifu Yesu